Ya zawadi ya uhai na uzima ambayo umetupa kupitia mtumishi wako Mchungaji David Gabriel. Lakini tunakushukuru pia kwa ajili ya zawadi ya kitabu. Umeweka maarifa ambayo yalikuwa ndani yake ukaweka kwa mfumo wa kitabu hiki. Baba yetu, tunakushukuru sana. Tunatamani kuona maarifa haya yakaweze kuwafikia mamilioni ya watu. Wewe ndiye ambao umeweka neema ya teknolojia ya kuhifadhi taarifa kwa namna hii. Na hivyo Baba yetu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya kitabu hiki ya Bwana. Kila mmoja ambaye ataenda kukisoma, ninaomba neema ya kwamba akili zake zikapate kufunuliwa, zikapate kuelewa na ujumbe ambao Mungu umeweka kupitia kitabu hiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakitakasa kitabu hiki kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kikapata kibali machoni pako Bwana, kwa kila mmoja ambaye anaenda kukishika na kukisoma kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Na sasa ninakiweka wakfu kitabu hiki kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Sasa mmenipa kopi chache hapa. Ziko nyingine. Nipe kopi nne nyingine. Nipe kopi nyingine nne. Naomba uketi, naomba uketi. Tufanye tendo moja hapa la kinabii. Nisaidie kusafisha hapa. Nipe kopi nne. Nipe kopi nne. Haleluya. Ehe. Kopi moja ni bei gani? 10,000. Hebu sema neno kidogo labda. Sema neno kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo katika huduma na tunapitia changamoto mbalimbali na kuna vitu vingi ambavyo hatuvifahamu ambavyo vipo katika huduma. Mungu akanipa mafunuo. Wapo wengi walioumizwa katika namna mbalimbali. Wapo ambao wanapitia katika uchungu na misiba mbalimbali. Mungu akaniambia niweke ujumbe kwa ajili yao. Ndani ya hiki kitabu utatiwa moyo, imani yako itainuliwa na utajua huduma ni nini, namna ya kutumika na jinsi ya kuenenda, hasa wale watumishi ambao wanategemea kuja kuwa wachungaji wa injilisti, namna ya kuepuka fedha ya aibu na namna ya kumtumikia Mungu pasipo kushawishika au kutegwa na mitego ya ibilisi, kwa sababu sasa hivi dunia imechafuka. Watumishi wapo wanaosema wanamtumikia Mungu, lakini kiuhalisia sio Mungu ila ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Utawatambuaje? Vyote vipo katika kitabu hiki. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Amen. Sasa zipo kopi ngapi unasema? 100. Sasa 100 tunazimaliza tu sisi hapa eti.